Wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Tusimame tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye maisha yetu na maisha ya viumbe vyote yako mikononi mwako, tuna kila sababu ya kukushukuru na kulitukuza jina lako katika saa hizi za jioni, kwamba umeruhusu tuendelee kuwa hai na kupata nafasi ya kuja kusikiliza neno lako, wakati ambapo watu wengine hawawezi kupata nafasi kama hii. Kwa sababu hiyo tunajisikia kunyenyekea na kukushukuru sana. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba neema yako inayookoa na inayobadilisha kupitia Roho Mtakatifu upate kututawala na kutufundisha mapenzi yako. Mtumishi wako ambaye umemwandaa Mchungaji Kenani Mwasomola atasimama tena kuzungumza nasi neno lako katika jioni hii. Tunakusihi usimame pamoja naye. Yeye asimame kama chombo, lakini ndani yake upitishie ujumbe unaotufaa kwa ajili ya wokovu. Tubariki sisi tulioko katika kituo hiki kikuu, lakini tunawaombea na wenzetu walio katika vituo tofauti tofauti zaidi ya 500. Mahali popote wanaposikia neno hili liweze kugusa na kuleta mabadiliko katika maisha yao. Tunaamini kwamba umesikia na utatubariki. Tumeomba kwa imani kupitia kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Tumekaribia nyumbani. Mbeya 2019. Jioni ya leo nachukua nafasi hii tena kukaribisheni nyote kwenye mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani, mikutano ya pekee. Siku zinatononoka, kwa hiyo jitahidi kuhakikisha ya kwamba kila siku unafika kwenye mikutano hii upate kujifunza kusaidia katika maisha yako. Leo hii kwanza kabisa ningependa kushukuru sana. Nashukuru sana kwaya zote tangu mwanzo wa mikutano ya Tumekaribia Nyumbani zimeperform marvelously, vizuri kabisa. Yani unaona kwaya ikisimama hapa inakuja kwa kusudi moja tu, kumuinua na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Sijaona biashara zingine za wanadamu za kutaka kujitukuza wao, nimeona tu kazi moja, Kristo ndiye Bwana wetu na Mwokozi wetu, period. Kwa hiyo Mungu azibariki sana kwaya hizi zinazomwimbia na kumtukuza. Leo tunaingia kwenye somo lingine, kuokolewa kwa neema. Kuokolewa kwa neema. Neema ni kitu gani? Neema maana yake ni nini? Neema ni kitu gani? Au taja mfano hapo wa vitu ambavyo kwa hiki ni neema tu. Vitu gani? Kama kitu gani? Mko hapa, najua hapa. Najua ndugu mtazamaji na msikilizaji, mahali popote pale ulipo, wewe itakuwa ngumu kujibu swali hili kwa sababu uko mbali na mimi. Lakini wako ndani watu kwenye studio hapa, ninawauliza kwamba neema ni nini? Kule nyuma upendeleo. Yaani ukufanya lolote imekuja tu bure, si ndio? Haya, mmoja wapo ya upendeleo kama nini? Wali. Anasema nini? Mbona sielewi? Uhai. Uhai. Nikasema huyu anasema wali, wali ni upendo gani tena wali tena? Hii kitu cha ajabu sana. Kuna vitu ambavyo vinakuja tu ni neema tu. Kwa mfano mvua. Unafanya kazi gani wewe mpaka mvua inyeshe? Jua unafanya kazi gani mpaka jua liwako? Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Si ni vya bure hivyo? Wala hata haviuzi. Huwezi ukamwambia kwa Bwana, mimi nimeleta mvua yangu hapa leo, utalipia wingu likianza kunyesha Yesu unalipia. Hakuna. Hakuna analipia hewa, hakuna. Na ukitaka kuwachaji watu hewa, si itakuwaje? Hakuna anayelipia jua kwamba jua liangaze kwangu nalipia, hakuna. Hakuna. Kuna vitu vingine unafanyia, wakati mwingine sasa mahali fulani kumetokea neema. Watu wakalima, alafu mahindi yakazaa. Kwa sababu swala la kuzaa pia sio wewe unaweza kuzalisha mahindi. Kwamba sasa mahindi kueni, oteni, haya anza kuzaa, komaa, haya kauka. Unaweza kufanya kitu kama hicho? Mungu mwenyewe atafanya kazi hiyo tu, halafu utavuna mahindi tons and tons. Kwa hiyo sisi hapa tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa nini? Kwa neema. Lakini Injili ya Kristo haichukui mahali pa amri ya Mungu ya milele, bali inawapa wanadamu nguvu ya kushika. Yaani ile neema ile yenyewe inatupa tu nguvu ya kuishika ile amri ya Mungu. Ila haichukui mahali pa amri za Mungu kwamba sasa amri za Mungu hazipo. Haifanyi hivyo. Tangu mwanzo mwanadamu anaokolewa kwa neema. Tangu Adamu. Adamu stahili yake alipotenda dhambi ilikuwa ni kufa tena milele. Lakini Mungu aliingilia kati tu. Kwa neema ya Mungu siku hiyo hakufa. Akapewa nafasi ya kurekebisha tabia yake, alafu arudi kwa Mungu. Tunajifunza kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka 8. Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka 8. Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kama ilivyo siku hizi. Sisi wanadamu ndio katika siku za mwisho hizi. Makusudi yetu ni mabaya siku zote kwa kweli. Na utaona tu kwenye maneno ya watu, maana watu wanasema kilichoko moyoni ndio wanakisema hicho, na wanakitenda kilichoko moyoni ndio wanakitenda hicho. Na siku zile za Nuhu kabla ya gharika, watu mawazo yao Mipango yao, mielekeo yao, mitazamo yao ilikuwa ni mibaya siku zote. Ndani ya mioyo yao Mungu hakuwemo, hakuna nafasi. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Akagairi, akasema basi nimegairi. Kugairi si ni kunani kubadilisha maamuzi, mipango yako, si ndio? Ndio kugairi huko. Walimu humo ndani humo, kugairi maana yake nini? Ni kufanya nini? Kuacha, una abandon ile ya kwanza ile. Nimegairi. Na wengi wamewahi kugairi pia. Kama ulikuwa na mchumba na matatizo yake unagairi, si ndio? Ni afadhali uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa. Nawaambieni ninyi ambao hamjaona kuolewa, chungeni, vunja uchumba usivunje nini? Ndoa. Kwa sababu mchumba sio mke wako wala sio mume wako, ila ni mtu tu ambaye mnajaribu kupanga kwamba mje muishi pamoja. Kwa hiyo vunja, kuna gairi, unasema mimi nimegairi. Kila kirahisi tu. Hata pale mchungaji sasa kwamba je, anaonyesha Mungu unamkubali huyu mwanaume kwamba mwaka wa ndoa halali? Unasema kwamba ngoja nikafikirie kwanza. Unaondoka, aja mke wako. Sasa baada unaruhusa nimegairi. Kwa hiyo Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu aliyemuumba usoni, niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya. Lakini ndio neno natafuta hilo. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo Nuhu kuokoka kwake, kuingia ndani ya safina, kupanda kwenye gharika ile, ni neema ya nani? Ya Mungu. Alipata upendeleo kwa Mungu. Kwa hiyo neema sio kwamba ilikuja wakati Yesu amekufa msalabani. Tangu katika bustani ya Edeni, katika vizazi vyote, watu wote wanaokolewa kwa neema. Na sisi wote hapa tunaokolewa kwa neema. Hatuna haki yote ile. Katika Zaburi 184, Zaburi 84 mstari wa 11. Sasa kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Mungu ametoa neema iwaokoayo wanaume na wanawake. Hiyo ni Mhubiri Zaburi 84:11. Tunaokolewa kwa neema. Mtume Paulo anasema hivi, kwa maana tumeokolewa kwa neema. Kiingereza, we are being saved by grace. We are being saved in a continuous year. Kila siku tunaendelea, lakini Kiswahili sasa kwamba mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Nimepata swali mtu mwingine amerusha kutoka sasa kwamba mchungaji, mimi siamini Utatu Mtakatifu. Jana nijibu kidogo hapa, lakini mwingine ameleta swali hilo. Nikasema sasa kama haamini basi inakuwa ni ngumu, maana haamini. Sasa utafanyaje? Mpaka aamini yeye mwenyewe. Sasa kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani sio mwokozi wetu. Jioni hii, ndugu mtazamaji na msikilizaji, naomba uelewe kitu kimoja. Imani sio mwokozi wetu, wala amri 10 sio mwokozi wetu. Mwokozi wetu ni neema ambaye ni Yesu Kristo. Sio amri 10 wala sio imani. Ila imani. Imani yenyewe ndio mkono ambao tunaishikia ile neema. Imani ni mkono tunaoshikia ile neema. Pasipo imani mtu hawezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani mtu hawezi kuishika ile neema. Na kama usipoishika neema huwezi ukaokolewa. Yaani imani ni mkono tu. Kama huna mikono, kwa kweli kuna watu ambao wana mikono lakini wanafanya kazi, nimeona watu wengine wanatumia midomo, wengine wanatumia miguu na kadhalika, lakini actually mikono yetu hii iliumbwa ndio inatusaidia kufanya shughuli mbalimbali na kushika vitu mbalimbali. Nayo imani ipo hapa kama mkono kumshika Yesu Kristo kwa imani. Unamwona Yesu Kristo kwa imani. Unaona mji wa mbinguni wa Yerusalemu kwa imani. Unamwona Mungu kwa imani. Hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa kuamini. Not by sight but by faith.
Ndio tutatembea namna hiyo. Kwa hiyo sisi wokovu wetu aliyetufia msalabani ni Yesu Kristo. Na tunamuona kwenye imani. Wenzetu waliokuwepo wakati ule walimuona akifa msalabani, japo hawakumwamini walio wengi, lakini sisi tunaamini kwamba alikufa msalabani. Tunaamini kwamba alipaa kwenda mbinguni, alifufuka akapaa. Tunaamini ya kwamba atakuja mara ya pili kuwachukua watakatifu. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo kinachotuongoza sisi ni imani. Anasema hiyo ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu. Yaani haitokani na sisi wenyewe, hiyo ni kipawa kutoka kwa Mungu. Hii imani ni kipawa, ni karama kutoka kwa Mungu. Sasa kama haipo imani, ni kuomba kwa Mungu, naomba nisaidie, unipatie kipawa hicho. Maana bila imani haiwezekani kabisa kutembea na Mungu. Akina Henoko, akina Abraham na watakatifu wengine wote wa siku za nyuma huko walitembea na Mungu kwa imani. Walimshikilia Mungu kwa imani, na sisi tunahitaji imani hiyo hiyo tuweze kutembea na Mungu hadi kufika makao yetu ya mbinguni. Katika Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 11, Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 11 sasa kwa bali tuamini kwamba tutaokolewa kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama na wao. Yesu atakapokuja mara ya pili, Kiingereza we will be saved by grace. Kiswahili sasa kwamba tunaamini ya kwamba tutaokolewa kwa neema. Wakati Yesu atakapokuja mara ya pili tutaokolewa, tutapata uzima wa milele na tutaishi milele na milele. Kwa hiyo neema inafanya kazi katika vizazi vyote mpaka mwisho wa dahari. Zamani kabla ya Yesu kuja, kuanzia katika bustani ile ya Eden, moja kwa moja mpaka kuja kwenye taifa la Israeli, waliagizwa hivi kwamba ili uweze dhambi yako itakaswe. Of course ni Yesu Kristo peke yake ndio kutakasa dhambi yetu, lakini anasema kwamba Kristo hajaja bado. Na kwa kuwa Kristo hajaja bado, basi Mungu akatoa maelekezo ya kwamba mtaleta kondoo, mtaleta mbuzi au ng'ombe au njiwa au kinda au unga mwembamba kwa ngano. Kwa mtu ambaye ni maskini kabisa alete unga mwembamba. Na akifika navyo hivyo ataungama dhambi zake juu ya mbuzi ya kondoo. Kwa imani anaamini kwamba dhambi zake zimechukuliwa, zimeingia kwa mbuzi au kwa kondoo, ambaye alikuwa anamwakilisha Yesu Kristo kwamba atakuja mwana kondoo wa Mungu atakayekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kondoo alikuwa anachinjwa, afu damu imwagwa kwenye madhabahu kidogo hapo, fanya upatanisho mmoja hapo, tayari mtu anaona kwamba sasa kwa imani kwamba nimesamehewa. Maana kondoo huyu anachukua nafasi ile ya Kristo. Sasa tunaleta ni mifumo ya ibada. Mifumo ya ibada itengenezwa na alama zilizokuwa zikielekeza kwa Kristo. Vyote hivyo, iwe ni wanyama, iwe ni unga, iwe ni vinywaji, vyote vilikuwa vinaelekeza kwa Kristo, kwamba Kristo atakuja, atakuja na atakufa msalabani. Na ilikuwa ni lazima, zilikuwa ni sheria ambazo lazima zitimizwe. Kuna wakati nilizungumza kwamba sheria ziko katika sehemu tatu. Kuna ya kwanza moral law, ambayo ni amri 10. Amri 10 ni sheria za moral law. Moral law ni sheria za maadili. Ile Kutoka 20:1 mpaka 17 ni sheria za maadili. Lakini ziko sheria zingine tena, ceremonial law au sheria za maagizo ya ibada. Na leo hapa nazungumza habari ya sheria ya maagizo ya ibada ambazo kipindi kile kabla Yesu hajafa msalabani, hizo sheria ilikuwa ni lazima mtu aishi kwa hizo. Ni lazima mtu asitekeleze. Bila kutekeleza sheria hizo mtu hawezi kusamehewa, amepotea. Na akichwa anaweza kufa moja kwa moja. Ilikuwa ni mandatory hizo zifanyike. Lakini sheria nyingine ya tatu niwaambia kwamba ni neno la Mungu. Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ni sheria ya Bwana. Na ndani ya Biblia hiyo kwenye vitabu hivyo kuna maelekezo mengi ambayo Mungu ametoa kwa wanadamu kwamba ukitaka kuishi, ukitaka uzima wa milele, 1 2 3 4 5 6 7 8, humo ndani humo. Kutoka ndani kitabu cha Yeremia, Ezekieli, Amosi, Habakuki na vingine vyote hivyo ni sheria ya Mungu. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ni sheria za Mungu. Kuna zingine ambazo kama hizi sheria za maagizo ya ibada, ceremonial law. Baada ya Yesu Kristo kuja mara ya pili hapa, mara ya kwanza hapa duniani, alipokufa pale msalabani saa 9 alasiri siku ya Ijumaa, zikakoma hizo.
Na ndio maana siku hizi hatuna sheria hizo. Huwezi kwa mtu unaongozana na ng'ombe wako unamleta hapa kwa ajili ya kuwa kafara. Hakuna kafara siku hizi, haipo. Na wale watu walikuwa mashujaa sana. Mimi sio walikuwa ni watu walikuwa wanajitoa. Maana ukishika tu kondoo, ukashika kamba ya kondoo, umemshika kwa mfuka kwa kamba, unaenda namna hii, watu wanakuangalia. Nasema wanakuangalia, wanakuta unaanza kuchepuka kwenda hekalu na mwenzetu tayari amefanya nini? Ametenda dhambi huyu. Maana huko anakwenda buzi huyu sio kawaida hii, anakwenda wanakuangalia yule yule yule. Wanashangaa umeweka mikono juu ya nini? Juu ya kondoo au juu ya mbuzi. Unaanza kuungama dhambi zako, sasa ametenda dhambi. Siku hizi watu wanakuja tu hana chochote, hatujui kwamba ametenda dhambi jana, hakutenda dhambi, hatujui. Kwa sababu mwana kondoo wa Mungu alichukua dhambi ya ulimwengu, amekwisha kuchinjwa na alichinjwa mara moja. Sasa kinasema kwamba amri hii ya ibada pamoja na kafara na ibada zake zilipaswa kufanywa na Waebrania siku zao zote hadi pale viwakilishi vilipokutana na yule viliyemwakilisha wakati wa kifo cha Kristo, mwanakondoo wa Mungu alichukua dhambi ya ulimwengu. Waliendelea na viwakilishi hizo ceremonial laws hizo, waliendelea nazo moja kwa moja mpaka Yesu alipokuwa msalabani ikakoma. Na imekoma moja kwa moja, na leo hatuna haja ya hilo. Hilo unaweza kuleta zaka ya ng'ombe, zaka ya mbuzi, ya kondoo, hiyo tofauti kabisa yenyewe. Sheria za ibada zilikuwepo kutimiza kusudi kubwa la mpango wa Kristo wa ukombozi wa mwanadamu. Mfumo wakilishi wa kutoa kafara na sadaka uliwekwa ili kwamba kwa kupitia huduma hizi mdhambi aweze kuiona sadaka kuu Yesu Kristo. Kwa hiyo wao walipokuwa wanatoa sadaka hizo walikuwa wanamuona Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni kama Yesu Kristo alituma picha mapema ya kwake, picha yangu ndio hiyo, muone jinsi nitakavyoishi, nitakavyokufa, pengine muone huko. Ni sawa sana wewe ambaye mchumba wako umechumbia. Kuna wengine wanachumbia kwenye mitandao, na washangaa sana, lakini haina ubaya. Kwenye Facebook wanatuma picha zao huko, wanapendana kwenye Facebook, wanaangalia. Sasa baadaye akija huyo mchumba, huyo rafiki yako akija, utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Yaani amekuja amekaa hapo, alafu unawe umekaa unaangalia picha. Akisha kufika huyo rafiki yako, picha imemaliza kazi, unaanza kuongea na nani? Na rafiki yako. Kwa hiyo hizi nazo hizi kafara hizi hapa zilikuwa ni picha zikielekeza kwa Yesu Kristo. Baada ya Yesu Kristo kuja, amekufa msalabani, tumeacha kafara, tumwangalia Yesu Kristo. Tuko pamoja? Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuko pamoja? Sikia. Je, ni sheria zipi ziliondolewa na neema? Maana kuna sheria ziliondolewa na neema. Katika kitabu cha Wakolosai 2:18 nasema, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sabato ya siku au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Hata sabato zilikuwepo ambazo zilikuwa ni kivuli, ni picha tu. Anapozungumzia hii, nitazungumzia sabato hizo, sio sabato ya siku ya saba ya juma. Zilikuwepo sabato ambazo ilikuwa ni lazima nazo wazifuate katika ile mtaratibu wa ceremonial, ilikuwa ni lazima. Taangalia huko. Mojawapo katika mambo ya Walawi, hiyo ingine nimewasomea ilikuwa ni kitabu cha Wakolosai 2:14 mpaka mstari wa 16, 17. Lakini sasa katika Walawi 25 mstari wa 2 mpaka wa 3, walikuwa wanaambiwa ya kwamba walime shamba miaka 6. Mwaka wa 7 ilikuwa ni sabato ya shamba, hakuna kulima, linakaa tu hivi hivi tu, na ilikuwa ni lazima yule ambaye angeweza kulima mwaka wa 7 alikutana na kifo, amevunja ile sheria ya ceremonial law, alikutana na kifo. Halafu pia ilikuwepo sheria nyingine katika kitabu cha mambo ya Walawi hicho hicho, Mambo ya Walawi 24, 23 mstari wa 26 mpaka mstari wa 32. Kuhani mkuu mwaka wote kwanza mwanzoni huko mpaka mwishoni pale, watu wanaenda Wanaenda kutubu dhambi zao, napeleka kafara. Walikuwa hawaendi kwa kuhani kumweza kuhani, anakaa kimya, anaweka mkono wake juu ya kafara ile, mnyama yule anaungama kimya kimya, kuhani hana habari. Sio siku hizi kama siku hizi katika ulimwengu wa leo sasa kwamba nimekuja kwako we mchungaji Mwasomola na kuungamia we na Mungu Mwenyezi. Wao walikuwa wanaungama mbele za Mungu kimya kimya. Kwa hiyo dhambi zinahama zinaingia kwa mnyama. Zikiwa kwa mnyama anachinjwa, kichinjwa dhambi zinatoka pamoja na damu, halafu zinakwenda katika sehemu ya patakatifu kwenda kufanya upatanisho, nyuza kidogo huko, na damu nyingine anaweka hapo kwenye madhabahu hapo. Sasa hiyo ilikuwa inasema kwamba mwaka mzima madhambi yanajaa pale patakatifu. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka, tarehe 10 mwezi wa 7 mwishoni mwa mwaka, kuhani mkuu sasa ndio alikuwa anaingia mara moja tu katika patakatifu patakatifu kwenda kufanya upatanisho na kufanya utakaso. Siku hiyo ambayo kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu, ilikuwa watu wanafunga, hakuna kula. Wao ni kuomba tu, ni kuomba tu. Na hanaye haingii kizembe, anaingia kwanza atafanya upatanisho kwa dhambi zake mwenyewe mapema. Maana akiingia tu mtu bila kutengeza mambo yake anaweza kufa ndani huko. Kwa hiyo anaingia ana kamba zake miguuni hapa, halafu ana njuga zake. Anaingia ndani chumba cha kwanza kwa cha pili, njuga zinapolia tu nje nje, sasa yu hai, yu hai. Kufungwa kamba mguuni kwamba endapo ameingia bila kujiandaa huyu kuhani mkuu akifa huko hakuna kuingia kule, ni kuvuta kama ligogo tu, kulivuta lije kwa nje huko. Ilikuwa so serious. Na hiyo anasema kwamba itakuwa kweni sabato ya kustarehe kabisa. Tarehe 10 kila mwezi wa 7 kila mwaka ilikuwa sabato ya kustarehe. Maana sabato ni pumziko. Sabato ya kustarehe kabisa. Nanyi mtazitesa nafsi zenu. Kutesa maana mtafunga siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu. Sio sabato ya Bwana. Ile nyingine ya Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11 sema ni sabato. Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini hii hapa sasa ni sabato yenu, ya mambo yenu ninyi wenyewe, ya kutengeneza maisha yenu wenyewe, ya kuisafisha ninyi wenyewe. Hiyo sio sabato ya Bwana aliyoweka yeye. Sasa Paulo anasema katika Warumi 10 mstari wa 1 anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Sasa hii, hebu naomba Didaskalos uingie ndani hapa. Didaskalos uingie. Didaskalos usimame hapa. Usimame hapa, hapo hapo. Huyu hapa katika hii Paulo anaposema kwamba kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, anazungumzia katika ile Greco-Roman setting, Greco-Roman Empire setting. Ndio azungumzia hiyo wakati wa himaya ya utawala wa Wayunani na Warumi. Katika utawala huo walikuwepo watu watatu. Alikuwepo kwanza kama huyu binti hapa ni Didaskalos. Didaskalos ni mwalimu. Didaskalos ni mwalimu. Lakini sasa alikuwepo mwingine tena, alikuwa anaitwa Paidagogos. Huyu Paidagogos siku zote alichokuwa anakifanya, anamchukua mwanafunzi anamleta kwa Didaskalos. Naomba Paidagogos umlete mwanafunzi kwa Didaskalos. Yeye kazi yake anakwenda kumkabidhi, ndio kazi yake tu. Akisha kumkabidhi mwanafunzi anabaki na Didaskalos, halafu Paidagogos anarudi nyumbani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hiyo kazi nimeifanya nchini Uingereza. Kwetu huku tunaachia watoto kama kuku. Shule ni upesi wahi. Kule haiwezekani mpaka labda mtoto awe na miaka 12 kwenda mbele ndio anaweza kwenda peke yake shuleni. Lakini kila siku mimi binti yangu nilikuwa namchukua na gari moja kwa moja mpaka shule namkabidhi. Nikimkabidhi na mimi narudi. Halafu jioni tena ninarudi kwenda kumchukua, mwalimu ananikabidhi, akinikabidhi napeleka nyumbani. Kwa hiyo mchezo huo niliucheza nchini Uingereza kwa muda wa miaka 9. Nacheza. Nilipokuja huku nikasema lo, huweni jamani, imechosha sasa. Nilishachoka tayari. Sasa naomba pedagogos uje umchukue mtoto wako huyu mwanafunzi umrudishe nyumbani.
Na mwalimu naye didaskalos anamkabidhi paidagogos mtoto aende wapi? Nyumbani. Na kazi ya pedagogos ilikuwa wakati mwingine kumkumbusha kidogo mtoto habari ya assignment, kwamba assignment hujaifanya hii lakini uifanye hii. Lakini yeye sio mwalimu, alikuwa hana jukumu la kufundisha. Asante, unaweza kaenda binti. Sasa hii sheria ceremonial law yenyewe ilichukua wajibu wa pedagogos. Yenyewe ikatoka sheria hii ya ceremonial ya maagizo ya ibada, imetubeba moja kwa moja, moja kwa moja mpaka Yesu alipokuja ikatukabidhi kwake. Ilipotukabidhi kwake imemaliza kazi, imeenda moja kwa moja. Na ndio maana Paulo anasema kwamba kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Sheria inazungumza hapa ni mwisho wake, ni sheria ile ya maagizo ya ibada, ceremonial law, sio ile moral law, amri 10, hapana. Anasema baada ya Kristo kuja hapa tu na Yesu alipokufa msalabani, tayari ile sheria ya maagizo ya ibada ikawa imemaliza kazi yake, haishuki tena. Na hiyo sheria ya maagizo ya ibada imechukua nafasi ya paidagogos. Yesu Kristo yeye ndio didaskalos, ni mwalimu. Lakini huyu mwingine, huyu mtoto huyu hapa ni mwanafunzi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo mtu akisema Kristo ni mwisho wa sheria, ujue kwamba ni mwisho wa sheria ile ya ceremonial law, lakini sio mwisho wa sheria ya moral law. Yani zile amri 10 zenyewe zinabaki pale pale.